Hivi karibuni mwanamuziki Diamond alitangaza kutoa msaada kwa kulipa kodi za nyumba kwa kaya 500, na siku ya jana alitangaza kuwa atazungumza leo asubuhi kupitia Wasafi FM, na amezungumza vitu vingi, na moja kati ya vitu ambavyo amevigusia ni siku ya jana tuliona ile posti ya Zari ambayo Zari alifunguka na kusema kwamba unakuta mtu hawajali watoto wake, hawajui amekula vipi au amelala vipi, ila yuko kusaidia watu wengine na huku watoto wake wenyewe wana shida. Baada ya Diamond anasema, baada ya kuona ujumbe ule wa Zari nilimpigia simu na kumueleza licha ya tofauti zetu ila bado namheshimu sana, alinielewa na nadhani baada ya corona kuisha tutapanga namna ya kuwalea watoto wetu pamoja. Lakini pia Diamond aliendelea kufunguka vitu vingi, na pia alikuwa yuko na meneja yake Mkubwa Fella, na watu wamekuwa kimdisi kwamba Diamond akalipia tu kodi za nyumba kati yeye hana nyumba amepanga. Lakini Diamond meneja huyu akasema kwamba sisi kama viongozi tusingeweza kukubali msanii wetu Diamond awe hana nyumba mpaka leo. Diamond anamiliki nyumba 11 mpaka sasa. Diamond aliendelea kufunguka na kusema kwamba mpaka sasa hivi amenunua hoteli. Anasema amenunua hoteli maeneo ya Mikocheni na ameshakabidhiwa document na ipo kwenye marekebisho kadhaa, kisha ataitambulisha rasmi hivi karibuni hoteli yake. Lakini amesema hoteli ambayo amenunua yuko radhi aitoe kwa serikali kwa muda huu ili iweze kutumika kama karantini au hospitali mpaka pale corona itakapoisha. Na akamalizia na kusema hata angalia jinsia moja zaidi na ataweka usawa kwa wote kwenye suala la kulipia kodi watu 500, kwa sababu swala la kodi linamgusa kila mtu, wanawake pamoja na wanaume. Hivyo ni vitu ambavyo amefunguka leo Diamond asubuhi wakati akifanya interview na Wasafi.